Naona tumechanganyikiwa, huenda tukaona maneno alikuwa akiyavuta ukiangalia juu, alikuwa akimuomba Mungu, na nyinyi sasa mkimuomba Mungu mnapangusa nyuma na mnainamisha. Sasa unaona hii stili
Aya, kwanza Waislamu wakimuomba Mungu hawapanguzi nyuma na mbele, lakini Waislamu wakijisaidia wanaosha nyuma na mbele kwa maji, sawa eh? Inaitwa usafi, sawa eh? Mfano, uko na watoto wawili, mtoto mmoja, wote wawili wakaenda haja kubwa, ukachukua moja, ukachukua tishu na gazeti ukampanguza vizuri, akakuwa safi. Ukachukua ya pili ukampeleka bafu ukamuosha. Alafu ukikaa kwenye nyumba yako ukasikia harufu ya mavi, utamshuku nani?
utamsiku uchafu, utasikia uchafu, sio utamsiku.
Utashuku, utasema kati ya hawa wawili ni nani hajapanguzwa vizuri?
Tuseme watu wanajipangusa vizuri, sio
Aya, tuulize Biblia, inatakikana utumie tishu ama maji? 9:10 Warumi.
Ninayo.
Lazima uende choo na maji. Biblia hiyo hapo, 9:10 Warumi.
Kitabu cha Biblia, waraka wa Waibrania.
Sikiliza hiyo.
Inasema
Ndio.
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Sio sheria ya ibada, ni jinsi ya mwili. Ukikula tu mwili wako kuna vitu inataka kutoka. Ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Endelea.
vyakula
Ukikula chakula unaenda haja kubwa ama ndogo?
unaenda ni haja ndogo au kubwa,
Haya, endelea.
na vinywaji
Na ukikunywa kinywaji unaenda haja ndogo ama kubwa?
unaenda kubwa,
Endelea.
na kutawadha
Na tunaambiwa kutawadha kwingine.
kwingine kwingine.
Mungu hawezi kukutajia kwa jina hizo vitu mbili, lakini anakuambia ukikula chakula uende haja ndogo, ukikula ugali uende haja kubwa, unatakiwa utawadhe kwingine na kwingine. Si unajua kuna kehancha na kuna Migori. Lazima utawadhe zote mbili hizo. Kutawadha maana yake ni nini? Tawadha.
Neno tawadha maana yake, mwalimu wangu hii hapo nasema tawadha, nawa oga.
Au kwa hivyo kutawadha maana yake ni kufanya nini?
kuoga
Unaoga na tissue paper ama unaoga na maji?
unaoga na dishi beba kabisa,
Wewe unaoga ukiendana bafu unaendana na tissue paper na sabuni?
sinaenda na tisu.
Ukienda kuoga wanachukia, wanaona kama vile sisi tunasoma vitu vyetu, si ni ukweli? Lakini kuna mwimbaji wa kanisani siku moja aliimba wimbo akasemaje, unajua? Inachoma injili yo, inachoma si ni ukweli? Kawaida ya injili ni kuchoma, si ndio? Kwa hivyo usiogope, ndio kawaida. Ile kuchoma ndio unapata ukweli, si ni ukweli? Lakini mtu akikuficha ficha hakuna ukweli. Mtu ambaye anakupenda anakuambia ukweli, hata kama hiyo ukweli inaenda against him, lakini ukweli inabaki kuwa ni nini?
Kweli.
Una swali ungependa kuuliza Waislamu? Mimi nikikuuliza itakuwa ngumu, nikupatie uhuru. Una swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu? Tuko hapa Waislamu, tuna imani wote kuanzia baba yetu Adamu mpaka Muhammad mpaka Bwana Yesu, sawa eh? Hatuamini Mungu ako na mtoto, hiyo hatuamini. Hatuamini Yesu aliuliwa msalabani akafufuka baada ya siku tatu, hiyo hatuamini. Una swali sasa? Ninakutengenezea kila kitu, ulize swali yako vizuri, alafu tuendelee na siku zingine. Una swali ya kutuuliza dada yangu Sofia? Kuna mke wa, angalia, kuna mke wa Mtume alikuwa anaitwa Sofia, Sofia binti Jahsh, alikuwa Myahudi, alikuwa mke wa mtume wetu, akawa Muislamu, akaolewa na mtume, maisha ikaendelea. Unasemaje na wewe? Uliza swali, uliza swali yoyote, ama mimi nikuulize. Kama una swali, mimi niko na swali karibu 1000, takuuliza zile nyepesi, sawa? Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu?
Yes.
Wapi imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu? Kwenye Biblia nzima andiko moja tu imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi naenda naye kanisani leo, hata kama kuna mtu ako nje akona hiyo andiko, akuje tu atoe hiyo andiko aende. Yaani tunaenda naye kanisani, nitakuwa tena Roman Catholic, nitavaa msalaba kubwa hapa shingoni, kilo 17. Nitakuwa natembea nao kila siku, naambia watu Yesu ni Bwana. Rivasaika. Andiko gani katika Biblia nzima kuanzia Mwanzo 1:1 mpaka Ufunuo 22:18, andiko moja ambayo inasema Yesu ni mwana wa Mungu? Na babangu, aya hizo
Swali langu ni kwako hivi, wanapokuwa wanaomba Allah na kuinama uso chini hivi, pameandikwa katika neno ya Mungu, kwa sababu kwa sehemu wa Mungu kila amri iko hapo. Kwa hiyo unapofika uso hivi chini, kuna mahali pameandikwa kwamba ukiwaabudu kwa Mungu unapiganga uso chini, kwa sababu mtu huyo aliumbwa,
ameuliza swali nzuri sana. Anauliza, je, imeandikwa wapi katika vitabu kwamba mkiabudu mpeleke uso wenu chini? Si kweli? 26:39 Mathayo. Tunaangalia Yesu alifanyeje akiomba Mungu.
Kuja akaangalia maandiko mzee wetu.
Angalia andiko kabisa.
Kuja
aliinua uso kwake juu akimuomba Mungu.
Haya, wacha tuangalie Biblia inasemaje. 26:39 Mathayo.
mzee, karibia kuja uangalie maandiko.
Mwache tu hapa babangu.
Haya, sawa, inasema hii hapa 26:36 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Safi.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane,
Kisha Yesu aliwachukua wanafunzi wake wakaenda katika bustani inaitwa Getsemane. Endelea.
akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
hata niende kule nikaombe. Endelea.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akawachukua watu watatu, Petero na watoto wawili wa Zebedayo. Endelea.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akawa anahuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
roho yangu iko na huzuni sana kiasi cha kufa,
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
kaeni hapa mkeshe pamoja na mimi.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba.
akaanguka kifulifuli. Yesu ameenda kabisa, akaanguka kifulifuli. Maana yake kupeleka hapa ifike wapi? Akamuomba nani?
Mungu.
Kwa hivyo ukitaka kumuomba Mungu, hii kichwa unapeleka wapi? Sio Yesu peke yake. 34:8 Kutoka. Angalia Musa huyu. Alafu nakupatia ya mwisho, amri ya Biblia inasemaje kuhusiana na kuomba? Nitakuonyesha na hiyo, alafu nikupe mic uongee. Unaabudu Mungu huyu ambaye aliabudiwa na Musa, Ibrahimu na Yesu, ambaye ni ngapi? Anaitwa Jehova, Elohim ama Allah. Yote ni majina yake. Twende vitu baba, sikiliza hiyo.
Inasema naye Musa akafanya karaka,
Naye Musa akafanya karaka, kwa Kiarabu inaitwa rukuu. Rukuu maana yake kuinama hivi. Ukienda msikitini utaona watu wanainama hivi, alafu wanainuka. Endelea.
akainamisha kichwa chake,
Kisha Musa akainamisha kichwa chake. Kila mtu ambaye ako hapa anajua hii ndio kichwa. Kichwa chake akainamisha,
akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu
Hizi ni nchi. Akapeleka kichwa chake hata wapi?
nchi, akasujudu.
Akafanyaje? 22:9 Ufunuo Yohana. Nimwambie mzee wangu, kama unataka kuabudu unaabudu hivi.
Ufunuo wa Yohana 22 mstari wake wa 9.
Nauliza hivi, katika neno ya Mungu na mtoto wake huyu Yesu Kristo, ambapo ni mtu alikuwa ameungwa kwa Mungu, maana aliungwa kwa udongo kama binadamu vile ilikuwa imefanyika. Sasa wakati ambaye ilikuwa ni amri za watu wote wale walikuwa naomba Waislamu na Wakristo, Kuna mahali paliandikwa kwa dini ya Kiswahili ama ya dini ya Mkristo kwamba utaweza kuoga maji ukisafisha nyuma kwa ajili ya kumwomba Mungu. Ile ya pili, kuna mahali ambapo nimeona Yesu akitaka kufa kule kwa msalabani, alimuomba akafanya hivi, oe Mungu wangu, akainamisha kichwa chini. Sasa hapo ndio naona tumechanganyikiwa, huenda tukaona maneno alikuwa akiyavuta ukiangalia juu, alikuwa akimuomba Mungu. Na nyinyi sasa mkimuomba Mungu mnapangusa nyuma na mnainamisha. Sasa unaona hii dini
Aya, kwanza Waislamu wakimuomba Mungu hawapanguzi nyuma na mbele, lakini Waislamu wakijisaidia wanaosha nyuma na mbele kwa maji. Sawa eh? Inaitwa usafi. Sawa eh? Mfano uko na watoto wawili, mtoto mmoja, wote wawili wakaenda haja kubwa, ukachukua moja, ukachukua tishu na gazeti ukampanguza vizuri, akakuwa safi. Ukachukua ya pili ukampeleka bafu ukamuosha. Alafu ukikaa kwenye nyumba yako ukasikia harufu ya mavi, utamshuku nani?
utamsiku uchafu, utasikia uchafu, sio utamsiku.
Utashuku, utasema kati ya hawa wawili ni nani hajapanguzwa vizuri?
Tuseme watu wanajipangusa vizuri, sio unaona?
Aya, tuulize Biblia, inatakikana utumie tishu ama maji? 9:10 Warumi.
Ninayo.
Lazima uende choo na maji. Biblia hiyo hapo, 9:10 Warumi.
Kitabu cha Biblia, waraka wa Waibrania.
Sikiliza hiyo.
Inasema
Ndio.
kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Sio sheria ya ibada, ni jinsi ya mwili. Ukikula tu mwili wako kuna vitu inataka kutoka. Ni sheria ya jinsi ya mwili tu. Endelea.
vyakula
Ukikula chakula unaenda haja kubwa ama ndogo?
Unaenda ni haja ndogo au kubwa,
Haya, endelea.
na vinywaji
Na ukikunywa kinywaji unaenda haja ndogo ama kubwa?
unaenda kubwa.
Endelea.
na kutawadha
Na tunaambiwa kutawadha kwingine.
kwingine kwingine.
Mungu hawezi kukutajia kwa jina hizo vitu mbili, lakini anakuambia ukikula chakula uende haja ndogo, ukikula ugali uende haja kubwa, unatakiwa utawadhe kwingine na kwingine. So unajua kuna Kehancha na kuna Migori. Lazima utawadhe zote mbili hizo. Kutawadha maana yake ni nini? Tawadha.
Neno tawadha maana yake, mwalimu wangu hii hapo nasema tawadha, nawa oga.
Au kwa hivyo kutawadha maana yake ni kufanya nini?
Kuoga
Unaoga na tissue paper ama unaoga na maji?
unaoga na dishi beba kabisa,
Wewe unaoga ukiendana bafu unaendana na tissue paper na sabuni?
sinaenda na disu.
Ukienda kuoga. Auliza swali lingine.
Swali langu ni kwamba wakati Mungu alikuwa akisema mwanadamu ni mtu wake, ilikuwaje nyinyi Wakristo yani Waislamu hatuoani eti wewe ni Muislamu na mimi ni mtu binadamu, simuoi Muislamu na wewe huoi Mkristo? Hiyo kitabu kilikatalia wapi?
Hiyo kutoana, sawa eh? Acha nikupatie akili. Apole, lakini wewe ni mzee wangu, lakini nakupatia mafundisho. Wazungu walipokuja walituletea kitu inaitwa borders, border, mipaka. Wakaanza kukatakata nchi zetu ili watu control namna wanavyotaka. Wakatuambia nyinyi ni Waganda, nyinyi ni Watanzania, nyinyi ni Wakenya. Lakini kabla ya boda sisi wote tulikuwa Afrika, kila mmoja anatembea anavyotaka. Wakikuyu wametoka Kongo wakakuja wakaishi Kenya, si ni Mabantu? Wajaluo wakatoka Sudani plain Nilotes wakakuja wakaishi Kenya. Watu walikuwa wanatembea. Kuna wale walitoka hapa kama kina Tutsi wakaenda wakaishi Rwanda, sawa eh? Afrika yote ilikuwa hii, watu walikuwa wanaoana kawaida kwa kawaida, kama vile baba yetu Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta alikuwa Muislamu akawa Mkikuyu, sawa eh? Na hata alipozikwa, tafuta mazishi ya Jomo Kenyatta, alizikwa Kiislamu. Si unamwonaga Jomo Kenyatta anavaa kofia kama hiyo kila siku, yeye na Jaramogi Oginga Odinga wote walitamka shahada mbele ya imamu mmoja, alikuwa kadhi mkuu wa Kenya, anaitwa Mzee Ali, alifariki miaka ya nyuma.
Pale Nairobi. Kwa hivyo wote walikuwa ni Wakristo Waislamu, lakini hawakukatazwa kuoa mtu anayempenda.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Rudia. Rudia.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, insha Allah tumekuja hapa kwa ujumbe wa kusikitisha mbele yenu, na mnapoona tunasimamisha gari barabarani kwa ajili ya kuambia hili ujumbe, ni jambo ambalo wallahi linatuhuzunisha sisi pamoja na kila aliyekuwa na imani lazima atajua habari hizi zinazoendelea katika mujtamaa wetu. Kama mnavyojua na kwamba hii ni grupu ya da'wa, kama tunavyojua hii ni grupu ya da'wa na Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuweze kusukuma gurudumu hili pamoja. Lakini kwa wale ambao mnafahamu, pale msikitini kwetu Masjid Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, imamu wetu pale miezi mbili sasa hivi inaelekea mwezi wa tatu hajapata mshahara wote. Kwa wale ambao walikuwa wanamlipa imamu wakati ambao ndugu yetu marehemu Yusuf alipokuwepo, tunakuombeni mawasiliano yenu muweze kuwasiliana na Ustadhi Saidi. Namba zetu zitakuwa hapo kwenye screen, mtaweza kuziona insha Allah. Na hili ni jambo ambalo ni jukumu la kila Muislamu, kwa sababu tukisema kwamba kila mmoja anaangalia mwenzake hatuwezi kusonga mbele. Tunakuombeni kwa heshima, tuko sehemu za Migori, tunaenda sehemu inaitwa Kehancha kwa ajili ya kufanya da'wa inshallah, lakini ustadhi mpaka leo hajaweza kupata mshahara wake, na sisi mnajua hali zetu, hatuna sehemu ambayo tunaweza tukatoa isipokuwa nyinyi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kheri inshallah. Kama Allah amekupatia riziki, basi fanya shughuli hii kwa ajili ya kuisukuma Uislamu mbele, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, ukinusuru dini ya Allah siku ya Kiyama Allah atakunusuru, yauma la yanfa'u malun wala banun. Kuna watu wengi ambao Allah amewajalia neema na mali na nini, lakini katika moyo wao Allah hajawajalia imani ya kuweza kufanya harakati za dini. Na Mwenyezi Mungu anasema katika Suratu Tauba kwa kuwazungumzia wale ambao yaknizuna dhahaba wal fidda, wale ambao wako na mapesa na nini, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na hawataki kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fabashirhum bi'adhabin alim. Allah anasema wabashiria adhabu iliyokali. Adhabu gani? Yauma yuhma alaiha fi nari jahannam, siku ambayo mali zao zote zitachukuliwa zitawekwa katika naru jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa dhuhuruhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Itatengenezwa ile mali yao itengenezwe kama chuma iwekwe katika moto wa jahannam, wapigwe nayo katika uso, katika kifua, katika mgongo, waambue hii ndio mlijitafutia siku ambayo mko duniani kabla haijafika inshallah. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabl. Mandugu zetu ambao walikuwa wanamsimamia imam pale, tumempata tu mtu mmoja ambaye alikuwa anasimamia imamu wa msikiti wa Nyeri peke yake ndo amekuwa akituma, na hatuwezi kuchukua mshahara wa kule tukampatia huyu, itakuwa sasa tutakuwa tunachanganya mambo inshallah. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anasimamia au kama tutamkosa yule, basi jitokeze utusaidie kumlipa imamu mshahara. Ni shilingi 20,000 kwa mwezi, miezi mitatu sasa hivi ni 20,000, sio 20,000, 20,000, alafu 10,000 kwa mtu wa kutengeneza kusafisha, kufanya usafi, 10,000 ya yule, 20,000 yake.
30,000 kwa sababu ya mtu wa kufagia. Usafi, usafi.
Kwa hivyo ni shilingi 30,000. Wote wawili hawajalipwa kwa miezi miwili, sasa hivi ni mwezi wa tatu. Tunaombeni nusra yenu inshallah, tafadhali. Wallahi ukiona video hii, hata kama utasema nini kwa ajili tu ya yule ambaye anaswalisha msikiti pale, basi tufanyie nusra inshallah. Ama unasemaje Amir?
Iko sawa, iko sawa, imetosha hii.
Basi inshallah, na kila anayeshughulikia Mwenyezi Mungu amfungulie majambo yake. Kila atakayetoa shilingi yake Mwenyezi Mungu ajalie siku anaondoka duniani atamke la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Amin.
Na siku ukiingia katika kabri, kama utasaidia harakati za dawa, ukiingia katika kabri Allah ajalie kabri yake iwe ni rawdatu min riyadil janna, na Allah akupatie kitabu chako na mkono wa kuume, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku ya kiyama uweze kukutana na Rasulullah katika jannatul firdaus.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kisha akitoa kubali,
Kisha akikataa, yani akitoa kubali, akikataa kukubali,
usimlazimishe wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani,
usimlazimishe wala usimdhuru, bali na kushika mkono na kufikisha nyumbani wako kwa amani.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kama hataki kufuata Uislamu, unampeleka kwa amani. Je, ni mzuri ama ni mbaya?
Mbaya na
Ni mbaya. Yaani mtu ambaye anakulinda, anakushika mkono, anakupeleka kwako kwa amani, na anasema usimdhuru, hiyo ni mbaya.
hiyo si mbaya. Sasa kuna ingine hapa.
Ikiwa mimi sasa ni watu ambao sasa hii tumepambana, tunafanya pamoja biashara huku na huku na huku. Kama kehancha hapa ni maana kuna maduka mingi sasa mmeshafungua hapa sana. Naona sioni watoto wetu wanaandikwa hapa kwa hiyo maduka hii, na naona mko pamoja na sisi biashara. Tukiona kama mnataka muandike Muislamu tu Muislamu tu, unajua sasa tutaona wivu. Utaona sasa watu wanapendelea wenyewe, wataki kuchukua watoto wetu wao wamesoma hapa na wanatafuta kibarua, hawaandiki hapa ndani mpaka mlete watu kutoka kule tu huku kwenu na huko kwetu. Tukitoka hapa tunaenda kutafuta huko, utasema wewe si Muislamu, wewe tafuta Mkristo.
Ushawahi kwenda katika sehemu ambayo Waislamu wanaishi hata moja, kama Garissa, Mandera, Wajir, sawa? Garissa Wakristo wako ama hawako?
Wako.
Wako Wakristo zaidi ya milioni, umeelewa? Na wanaishi vizuri na wako na maduka, na akitaka kazi, mfano wewe uko na duka na unataka kuandika mtu kazi, na kuna mtoto wa mjomba wako hana kazi, utamwandika yeye ama utamtupanisha uandike mtu mwingine?
Nitachanganya, nitaandika.
Huwezi, binadamu tumeumbwa, tukubali ukweli, usikatae ukweli. Nakwambia hivyo kwa sababu hata ukienda Nairobi kuna maduka, mahoteli mengi ya Wakristo na wafanyikazi wote ni Wakristo. Ukienda kwa Waislamu wafanyikazi wote ni Waislamu. Sio kwamba ni kuchuki na kuchukiana na wewe, kwa sababu katika Uislamu kuna muda kwa siku tunaabudu mara ngapi? Kuna wakati inafika, si unaonanga watu wanaacha duka wao wanaenda kuabudu. Sasa wewe huwezi kufanya hivyo. Sasa tunakwambia badala ya kuanza kukusumbua tukulazimishe kwenda kuabudu ama tukufute kazi, wacha tu uandikwe na Wakristo wenzako ambao utakuwa na amani na uhuru. Umeelewa sijui? Aya, asante sana. Mashaallah. Na mungekaa pale, tukisimama hapa wote itakuwa dada yangu naye anataka kuuliza swali. Habari yako?
Salama.
Haya, uko na swali?
Eh, nilikuwa nauliza kwamba kwanza.
Katika biashara, wewe ni mwanaume, kaa pale uulize swali. Hawa kwa biashara ndio maana nimewapatia nafasi. Kaa pale uliza swali, usiogope kijana. Ukiwa na swali yako unakaa pale unauliza.
Haya,
Haya, mpe kijana.
karibu. Relax. Sawa?
Mpe mic.
Alafu filanga free.
Niko na swali.
Wanakuita nani kwanza? Mimi naitwa Muhammad.
Naitwa Jeffrey Chacha.
Haya bwana Jeffrey, lete swali.
Ninauliza sasa venye mnasema Yesu siye mwana wa Mungu haijatajwa, lakini katika ubatizo wa Yesu Roho Mtakatifu mwenyewe sauti ilisikika mbinguni ikisema ya kuwa this is my only begotten son with whom I'm well pleased.
Ndio.
Sasa si hapo inaonyesha Yesu ni mwana wa Mungu?
Tusome hiyo aya.
Mathayo 3.
Ni Mathayo 17:5. Acha nikusaidie. Twende hapo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 17:5.
Ndio.
Inasema, alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli,
Naam. Ndio. Wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama,
na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
sauti likatoka katika lile wingu likasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, mpe.
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Si ndio? Sauti tunaamua ilitoka katika nini? Mbinguni ama katika wingu?
Katika wingu.
Si kuna sky na kuna clouds? Mungu anakaa kwenye clouds ama kwenye sky?
Kulingana na hata ukisoma hapo nyuma, kuna muda kama mida ya Musa, Mungu alikuwa anashuka kwa tent of meeting na cloud ikishuka hapo, Musa anaingia ndani anazungumza.
Ni Musa anaingia kwa cloud ama ni Mungu anaingia kwenye cloud?
Mungu ndiye alikuwa anashuka na hiyo cloud, anakaa hapo kwa tent of meeting, Musa akiingia anazungumza.
Hebu for the sake of argument nikubaliane na point yako, niseme uko right, sawa eh? Kwa hivyo sauti ya Mungu ilitoka ikasema huyu ni nani?
Mwanangu.
Tumuulize Yesu kama ni sauti ya Mungu. Aya kwa Yohana 5:37. Sikiliza Yesu atujibu, atuambie hiyo sauti ilikuwa ni ya Mungu ama sio ya Mungu.
Kitabu ni cha Yohana
Yaani mimi narudia tena, hakuna aya hata moja inasema katika Biblia Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna hiyo.
5:37
Tafuta Biblia yote duniani unayotaka, hata kwenye simu yako hakuna hiyo basi. Twende vitu.
inasema, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Safi.
Sauti yake,
Sauti yake Mungu, sauti yake
sauti yake hamkuisikia wakati wowote.
mpe.
Yesu anatuambia sauti ya Mungu haijasikika wakati wowote.
Wote.
Hiyo sauti ilikuwa ya nani ikisema ni mwanangu?
Mimi naye niko shwari ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni muongo.
Maana Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu amesema sauti ya Mungu haijasikika wakati Yesu ni mkweli ama ni muongo?
wowote. Ni mkweli.
Kwa hivyo sauti ya Mungu haijasikika.
Sikika.
Swali yangu, ile sauti ilikuwa ya nani ambayo inatoka katika wingu?
Mimi naye hapo ndio nasema hapo hiyo mjadala inatokea. Unapata sisi kama Wakristo kitu ambaye inafanya tunakuwa na mzo na Waislamu ni ya kuwa nyinyi mnapinga Yesu na Yesu, yani mnapinga ya kuwa hakufufuka.
Sisi hatumpingi Yesu.
Nasema,
Angalia, ngoja nirudie. Waislamu hawampingi Yesu, wala Waislamu hawapingi miujiza ya Yesu.
sijasema mnampinga, nasema venye mnakataa.
Ngoja nimalize. Waislamu tunapinga vitu ambavyo haina evidence.
Hasa
Hata ukienda kotini ukikosa evidence, hiyo kesi yako inatupwa, si ni ukweli? Sasa mimi nataka nipe tu evidence moja, Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini kwa Kikristo maneno yetu huwa ni ya imani, si ya evidence. Vitu vingi hata venye tunaambiwa Mungu aliumba mbingu na nchi, unaweza kutana mtu akwambia aje ulikuwa huko. Yaani sisi tunakuwa na imani.
Unajua kwa nini maneno yenu yanakuwa ya imani? 8:3 Amosi. Kwa sababu hiyo hamtaki kuamini Biblia, munataka kuamini mchungaji. Biblia na mchungaji ni kama bangi na polisi, hawaelewani. Hakuna pasta anakubali kufuata Biblia hata moja. Wote wanakuhubiria katika, angalia, wanakwambia Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, panda mbegu kwa ajili ya Bwana Yesu. Mnapanda mbegu kweli? Wakishatoa sadaka akumbuke, anakwambia Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Ukishatoa sadaka anaanza kukuimbisha, na kila mtu atauchukua mzigo wake. Ukweli ama uongo? Amuimbangi hiyo?
Unajua sasa venye mnasema hivyo ni ukweli.
Ni ukweli ama ni uongo? Munaimba amuimbi?
Hata sikilizeni, mimi sijui. Niko na swali.
Tusome andiko. Haya, kitabu ni cha Amosi 3 3:7 8:3.
8:3. Yaani huwezi kuniambia Yesu amechukua dhambi yangu, nikishamaliza kutoa sadaka alafu baadaye unaniambia kila mtu anachukua dhambi yake. Kwani unasahau haraka? Yesu alichukua ama nitachukua mimi? Hai make sense. Ndio maana unaambiwa Yesu hakufa msalabani. Wao wenyewe wanajua Yesu hakufa msalabani. Hata Biblia inapinga sana, zaidi ya andiko 57 inakataa Yesu hakufa msalabani, na hakuna hata andiko moja inakubali alikufa msalabani. Hiyo ndio maajabu. Mafikira yote ni mafundisho ya kanisani ambayo kwenye Biblia hakuna. Twende vitu.
Inasema tena nyimbo za hekaluni.
Tena watu wangu, watu wangu.
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wake wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji
Pasta wako wamefanyaje?
wao wamewapoteza.
Mpe.
Mimi naye kenye nasema ni kama uanzilishaji wa dini ya Ukristo ni Kristo.
Nani alianza? Wapi?
Yaani hapo ndio watume wale 12.
Kuna andiko yote Yesu alianza Ukristo?
Sikiliza basi nijibu tafadhali.
Haya, sema.
Kulingana na Biblia ukisoma, wale watume 12 ndio walisambaza Injili. Sasa na hiyo Injili ilikuwa kuhusu ufalme wa Mungu, venye Mungu alitufia msalabani Yesu Kristo ili tukaweze kuokolewa.
Ndio.
Hiyo ndio inafanya Wakristo tunaaminia Ukristo, yani hiyo dini yetu ni kwa sababu Yesu alikufa akafufuka ili dhambi zetu ziondolewe. Sasa mkipinga hiyo, sielewi sasa venye mnasema tupingani na mnapinga hiyo, na hiyo ndio ina chanzo cha Wakristo wengi ni hiyo imani
Hebu nikuulize swali moja kidogo tu. Yesu alikufa msalabani kwa sababu gani?
kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa ajili ya dhambi zenu. Sawa eh? Alikufa msalabani, alichukua dhambi zote ama kuna zile alibakisha?
Alichukua zote.
Hakuna iliyobaki. 5:6 wa Galatia.
Kitabu ni cha Wagalatia, wanatuandama usiku na mchana. Haya, kitabu cha Wagalatia hii hapa inasema 5 mstari wa 6 inasema hivi, ninasoma kama ilivyoandikwa, maana katika Wagalatia 6:5 swali inasema maana kila mtu
Naam, ndio. 6:5. Yesu anatuambia kila mtu, kila mtu
kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
mpe.
Haya, mimi hapo kenye nasema ni mzee
Aya, kwa wacha uongee na huyu ustadhi kidogo, shehe wetu. Mimi nimechoka kidogo, nikakunywe maji na
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana, amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Hebu niambie jina lako maana sikuwa.
Jeffrey Chacha.
Jeffrey Chacha. Jeffrey, wewe ni wa kanisa gani?
Kristo.
Kristo. Asante sana. Hii Kristo nani alianzisha? Yesu ama Ibrahimu?
Hii Kristo ilianzishwa na Mtume Dasa aliyetumwa na Mungu.
Mtume Das.
Naam.
Mtume Das alitumwa na nani?
Ndio, lakini yeye alitumwa na Mungu.
Haya, mimi najua mitume wote walipewa vitabu na Mungu, sawa? Mfano, Musa alipewa Taurati, kweli?
Kweli.
Daudi akapewa Zaburi, Yesu akapewa Injili, Muhammad akapewa Qur'ani.
Kweli.
Huyo Mtume Das alipewa kitabu gani?
Sikiliza.
Nasikiza sana.
Elijah mfano mtumishi wa Mungu, hakuna penye niliona amepewa kitabu.
Lakini amezungumziwa katika vitabu.
Naam.
Amezungumziwa katika kitabu gani?
Haya, fanyeni aje, hata mimi tu niende.
Usiende, tulia kijana. Nilikuwa nataka nijue tu ndio nikufuate.
Sitaelewana na nyie tafadhali.
Sasa kuna kitu mlikuwa mnaongea na mwalimu. Kijana, usiende. Kijana, usiende. Nataka unisaidie. Hebu kaa chini tusaidiane. Usirudishe maiki kijana. Inna lillahi, ndio hiyo. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika?
Waislamu wengi
Mashaallah. Waislamu tupo. Aya, Wakristo wa kweli, sidhani kama kuna Mkristo muongo. Wakristo wa kweli, dada hapa ni Mkristo wa kweli.
ule pale,
Naam.
ule mmoja pale,
Naam. Haya, nani tena?
ule huko, ule ako na blue.
Mkristo wa kweli. Hebu nione Wakristo wangapi pande hii? Haya, wamepotea. Hebu nisalimie ndugu. Hii itapita, hebu njoo pande hii. Wewe ni kijana wa Gen Z, zunguka tu ukuje.
Nilimuona
Mshikie hiyo maziwa.
ana maoni mazuri sana huyo. Kwanza nilimsikia kutoka hapa,
Kwani ni kesho?
si kesho.
Ni leo. Habari gani ndugu?
Salamu.
Hebu msalimie rafiki yangu pale, anaitwa Hussein Mwenja Arab 9.
Wale makwakwa.
Arab Mukwafar.
Mambo vipi? Karibu bana huku kwangu.
Awampe rafiki maiki.
Anayo mic.
Rafiki yangu, amani ya Mungu pamoja nawe. Tumia maiki hivi, unajua kule kwetu ni traffic unatusimamisha hivyo. Akikwambia hivi unasimama. Sawa. Mimi naitwa Saidi, wewe jina lako?
Chacha.
Chaja. Chaja.
Chacha.
Mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu. Sawa? Wewe dini yako dini gani?
Kristo.
Wewe ni Mkristo, si ni kweli? Mwalimu, hebu mfungulie Qur'ani. Ushawahi somewa kitabu cha Qur'ani?
Hapana.
Haujawahi somewa? Hebu tusikie Qur'ani inasema Wakristo ni kina nani? Mpe mwalimu 5:82 maskani yetu.
Very bad. Lakini leo amepata fursa.
Amepata fursa nzuri.
Si kusoma tu, hadi kushuhudia.
Unajua mwalimu, kule nyumbani siku ya Sunday tulikuwa tunafundishwa nyimbo za Kikristo.
Naam.
Kwanza ile ya Bwana Yesu, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, kando kando atawale, mwachie Yesu atawale. Soma mwalimu.
Wapi nduru wewe? Inasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Inasemaje? Na utawaona. Naam. Mungu anasema katika Qur'ani, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe maiki rafiki.
Kumbe Muislamu na Mkristo wao ni kina nani?
Marafiki.
Asante. Je, unaweza furahia rafiki yako akiingia katika shimo na hali unaona?
Hapana.
Hauwezi furahia, sawa? Sasa mimi ni Muislamu, kupitia maneno haya mwalimu nifungulie Qur'ani 2:138.
2 Nishatua.
138. Ehe.
Inasema 2:38.
Naam. Inasemaje?
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu Shikilia maiki kwanza, mpe ndugu ama rafiki. Mungu anasema katika Qur'ani, Uislamu ni dini Mungu ameifanya nini? Ameipamba. Sawa? Tumia maiki, ongea.
Sawa.
Je, Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Mungu anaweza pamba kitu kibaya? Aendelea na maiki na aya mwalimu.
Inazidi na kusema alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
Ehe, basi na nyinyi Mpe maiki rafiki. Mungu katika Qur'ani anasema na sisi tuwe kina nani?
Waislamu.
Asante, mimi tayari ni Muislamu. Amebaki nani?
Sio mimi.
Wewe hutaki kuwa Muislamu, sawa? Na wewe ni dini gani?
Mkristo.
Je, katika kitabu cha Biblia kuna sehemu Mungu anasema kuweni wa Kristo? Iko?
Sio lazima, kwa sababu walioandika Biblia Yesu hakuwa.
Yesu hakuwa.
Hapana.
Kwa hivyo yale maneno yameandikwa katika Biblia si ya nani?
Ni ya manabii.
Ya manabii wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Manabii wa Mungu wanaweza danganya?
Ni wanadamu, wanaweza kudanganya.
Wanasaidiwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anaweza danganya? Hawezi danganya, si ni kweli? Wewe siku ya Jumapili unaingia wapi?
Kanisani.
Unamfuata nani kuingia kanisani? Mtume gani aliingia kanisani Jumapili?
Hizo ni siku za kalenda.
Ni siku za kalenda, lakini si unaingia kanisani Jumapili?
Ndio.
Hiyo siku ya kalenda ya Jumapili unamfuata nani aliingia huko kanisani?
Hatumfuati mtu, tunafuata imani kwa Mungu.
Unafuata imani kwa Mungu, sawa? Na hiyo imani imeandikwa katika kitabu gani?
Kwa Biblia ama Qur'an?
Kwa Biblia ama Qur'ani, si ni kweli? Wewe unamfuata Bwana Yesu, si ndio?
Hapana, nafuata Mungu.
Huyo Mungu si alituma manabii? Katika hao manabii unafuata nabii gani? Kuna Ibrahimu, kuna Musa, kuna Yesu, kuna Muhammad. Unafuata nabii gani?
Sasa ubaya nini? Mimi kama Mkristo sifuati nabii yoyote.
Wewe kama Mkristo hufuati nabii unafuata nini?
yoyote, Nafuata kenye Mungu alisema.
Aya, Mungu anasema nini katika maandiko?
Sijui.
Mwalimu, kitabu cha Mathayo 11:29.
Alafu pia kuna andiko mwalimu kabla ya hilo.
Naam.
Nyakati 20:20.
Nyakati 20:20, sawa.
Asikie kwamba kuna ujumbe hapa maalum.
Naam. Naam.
Haya, safi, ni kamate hii hapa.
Waamini manabii.
Hiyo sasa inasema wakaamka asubuhi na mapema,
Wana wa Israeli waliamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Naam.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati nabii akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu,
Sikiliza ndugu, tunaambia tumwamini Bwana Mungu wetu. Endelea.
Ndivyo mtakavyodhibitika.
Kwa hivyo ukimwamini Mwenyezi Mungu utadhibitika. Endelea.
Waaminini manabii wake.
Tena Mungu anasema waaminini manabii wake, manabii wake
Manabii wake ndivyo mtakavyo fanikiwa.
fanikiwa. Mpe maiki. Kwa hivyo ukimwamini Mungu utafanya nini?
Utadhibitika.
Utadhibitika, sawa. Na ukiwaamini manabii utafanya nini?
Utafanikiwa.
Utafanikiwa, sawa. Kwa hivyo lazima uamini Mungu na ufuate na kina nani?
Manabii.
Yesu alikuwa ni nabii wa Mungu. Lazima tu akuwa nabii wa Mungu.
Alikuwa mwana wake.
Alikuwa mwana wake, yaani mtoto wa Mungu. Kati ya wewe na Biblia nani kweli?
Biblia unajua
Sijui, niambie.
Wale walioiandika kuna maneno waliacha na kuna mengine waliongeza.
Kwa hivyo kuna maneno mengine sio mazuri.
Kwa hivyo kuna maneno ambayo maandishi waliongeza. Sasa wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Nikuulize tu, shetani anazungumza maneno ya kweli ama ya uongo?
Shetani hajaizungumzia, ni vitendo anafanya.
Vitendo zake ni vizuri ama ni vibaya?
Obvious ni vibaya.
Hakuna kitendo chake kizuri, si ni kweli?
Ukikisema tu
Na ukifanya kitendo cha Ibilisi na kuwa na wewe haufanyi vizuri,
utajuaje ni cha Ibilisi?
Haya, mwalimu, kitabu cha Marko 3:11
Inasema 3:11 inasema hivi, Na pepo wachafu, kila walipomwona Bwana Yesu,
Inasemaje? Mapepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu. Tulia mwalimu, mpe maiki. Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Mpe, endelee, twende mwalimu.
Walianguka mbele zake,
Walianguka mbele zake wakisema,
wakalia wakisema,
mapepo wachafu wanalia wakisema, wewe Yesu ndiye mwana wa Mungu.
wewe ndiwe mwana wa Mungu,
Mpe. Kumbe wewe na pepo mchafu mko na imani ngapi?
Mbili.
Moja, ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo wewe na pepo imani yenu ni ngapi? Hebu tuangalie imani ya kweli, tuangalie imani ya kweli. Sawa mwalimu, isomee Mathayo 1:1. Amiri wasemaje?
Mathayo ngapi?
Mathayo 1:1 tumalizie.
1:1.
Unasemaje?
1:1 hii hapa inasema 1:1.
Kitabu cha ukoo
wa Yesu Kristo.
Kitabu cha ukoo
Ukoo wa Yesu Kristo.
Ukoo wa Yesu Kristo.
Mwana wa
Mwana wa Mpe maiki.
Daudi.
Kumbe Biblia inasema Yesu ni mwana wa nani?
Huyo ni babu yake labda.
Unani amesema hapo? Ni mimi ama ni Biblia?
Lakini imesema ukoo wa
Yesu Kristo mwana wa nani?
Wa Daudi.
Haya, mpe mwalimu maiki. Haya, kwa machache nadhani Amir
Anasema Daudi ni babu ya Yesu.
Daudi ni babu ya Yesu
na Mungu ni baba wa Yesu.
Naam.
Maana yake Daudi ni mkubwa kuliko Mungu.
Kuliko Mungu. Hiyo ndio inna lillahi.
Sasa unajua kiukoo, sasa tusimuhusishe Mungu.
Kwa hivyo Mungu hana ukoo.
Yule ni mkubwa, hiyo tuachane naye. Sasa sisi tunaongelea ukoo.
Hiyo tumeachana nayo. Kesho utakuwa area. Kesho utakuwa hapa. Tunakukaribisha kesho saa 10.
Haina shida.
Sawa? Uje uulize maswali yako. Nenda uandike maswali kabisa mingi. Waislamu wanaenda msikitini kwa nini? Waislamu kwa nini wanatumia maji wakienda chooni? Sawa? Yote andika uje uulize kesho, sawa? Na Mustadhi Muhammad tufungie kwa dua inshallah.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ya Rabbi, tunakuomba katika utukufu wa mji huu, wajalie kheri wafanyabiashara wa mji huu wote, waongoze Wakristo kujua haki wakaifuata, na utuongoze sisi kujua vibaya tuweze kuepukana na vibaya. Tunakuomba Mwenyezi Mungu biashara za hapa zinawiri, kila aliye na maradhi Mwenyezi Mungu muandalie maradhi yake, anaenda safarini Mwenyezi Mungu mfikishe mapema na afikishe na amani. Na sote Waislamu na Wakristo tuwe tunapendana wala tusichukiane. Na tunaomba kwa hayo machache, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.